Watu wengi wanatamani kusikia neno lako mara baada ya kutoka WCB. Ni moja kati ya exclusive kabisa kwa watu. Mara baada ya wewe kutoka ndo ukaanza kuumwa hivyo kama ulivyokuwa unaonyesha mtandaoni, lakini watu wanatamani kusikia neno lako. Tumemsikia Diamond tayari.
Mi kuumwa kwangu wa kuingiliana na mimi kutoka Wasafi hata kidogo, ni maradhi ambayo ninayo, nilikuwa nayo na sasa hivi nimetibiwa. Natakiwa watu waelewe hapo. Yaani mimi nilikuwa naumwa ila nimepata matibabu. Kwa kumalizana na familia yangu ya Wasafi hata ingiliane. Na kingine ni watoe hofu. Kwa nini mmeona hadi leo sijaelezea, sijaposti chochote kuzungumzia kuhusu kutoka Wasafi? Kwa sababu mimi bado ni mwanafamilia wa Wasafi. Kimikataba tu ndo sipo Wasafi. Ila kwenye vitu vyote ambavyo nitatakiwa nishirikiane na Wasafi nitashiriki. Mimi nacheza football, napenda mpira wa miguu. Kwa hadi sasa hivi bado nachezea timu ya Wasafi FC ya mpira wa miguu. Sijui unanielewa. Kwa bado familia, na paka anakuja kwenye interview bado nilikuwa nawasiliana na Diamond, tunaongea vitu tofauti tofauti vya kibinadamu, vya kibiashara pia, sababu sio kila jambo naweza nikalitatua mwenyewe kwa sasa hivi. Najaribu kuomba ushauri na alinifungulia hiyo milango ya kumwomba ushauri. Kwa hiyo tunawasiliana vizuri kabisa.
Mbosso, hizi story ambazo pia tunazisikia mitandaoni, sababu moja ya Mbosso kutoka WCB ni wewe kutokuelewana, maelewano yako sio mazuri na Zuchu. Kila mtu anazungumza hivi, mtu
Hapana. Du. Nani anazungumza hivyo? Isiwe story kasema dada yako hizi, dada yako usimwamini naye yule.
zinazungumzwa mtandaoni. Hapana,
Sio dada yako akurupuka tu kusema.
hapana, tunaziona.
Hapana, hapana.
Okay.
Ukisema mimi sina maelewano mazuri na Zuchu au labda msanii wote wa WCB, sidhani kama ina sound poa sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nafikiri kwa kiasi kikubwa ndo naishi vizuri mno na wasanii wenzangu. Yani kwenye kila kazi ya msanii mwenzangu mimi niko kipaumbele kujitoa. Na imenipa urahisi hata wao kwenye kazi zangu kuwa kipaumbele kuja kujitoa. Ndio maana umeona Zuchu na Diamond walikuja kuniona pale nishatoka Wasafi na wamekuja kunipa pole kwenye mapumziko yangu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ushawaza kama tungekuwa hatuko sawa. Kwa hiyo nadhani hizi ni maneno tu ambazo kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea lake, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Kwa hiyo si ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo
Sawa, sasa hivi uko na management mpya, sio?
Lakini Mbosso,
naomba nimjibu dada huyu sasa hivi.
okay, tangu umetoka Wasafi una siku kadhaa, lakini pia mashabiki zako, sisi kama mashabiki zako tunasubiri sana nyimbo ambayo itatoka single ambayo itakuwa umeshatoka Wasafi.
Ndio.
Yes, wewe kama wewe, labda tutarajie siku gani labda au muda gani au yes.
Inanitambulisha rasmi nipo nje ya Wasafi. Swali zuri. Kwa sasa hivi tena hongera, ni swali pekee ambalo nimeulizwa la tofauti katika siku ya leo yani.
Okay.
Yaani hilo ni swali pekee. Nakwambia ukweli dadangu.
Unaweza kutumaliza tena.
Ni swali pekee la kitofauti nimeulizwa leo siku nzima. Nilikuwa kwenye kurecover kwa sababu ya afya yangu kwa uhakika zaidi, lakini pia na collab ambazo zimetoka na nyimbo na Darasa na nyimbo na Bilnass. Kwa hiyo hizi ni collab ambazo nimefocus nazo. So kwa mwaka huu naweza nikaishia hapa, au kama nitaongeza collab basi itakuwa ni moja tu huko mbeleni. Sitegemei kufanya collab nyingi tena maana nishafanya nyingi. Nilijipa hiki kipindi kujiandaa, kupangilia vitu vyangu vizuri. Ila baada ya Ramadhani inshallah vitu vitakuwa vizuri zaidi. Tuombe uhai.
Okay.
Moja wakati unaondoka wewe, kuna story ambazo ulikuwa unazungumza bwana Aslay, mmoja wa wasanii ambao anakuja kuchukua nafasi yako, na Aslay umefanya kazi naye muda mrefu sana. Kwanza tuanzie hapo kwanza. Wewe kusikia zile fununu Aslay anakuja Wasafi, ulivyozisikia kwa kweli ulifeel kitu gani, na unatamani pia kumuona Aslay anakuja kuchuma kile ambacho umekipata kwa miaka kadhaa hapa Wasafi?
Of course, kwa sababu ni ile ni neema. Ukipata nafasi ya kuwa Wasafi mpaka ukitoka pale manake una neema kubwa. Ushapata nafasi ya kuweza kuwa na nguvu ya kusukuma gurudumu lako wewe mwenyewe. Kwa mimi napenda kila msanii ambaye anaenda kwenye mafanikio. Yaani mafanikio ndio yanatutenganisha sisi na bato la kimaskini. Sisi wote tunataka kuwa wenye mafanikio hapa. Umeona hapa? Hizi mic zote kila mtu kashika mic hapa anatamani awe na kampuni yake. Sidhani kama kuna mwenye kampuni ya hizi mic yupo hapa. Yupo?
Okay.
Kwa hiyo natamani kuona kila mtu anafanikiwa. Kwa mtu akipata mafanikio ambayo yana heri, mimi nafurahi, nataka kila mtu afanikiwe.
Unatamani Aslay pia aende Wasafi?
Of course kama amepata ofa nzuri anaenda kufanya kazi.
Okay, sawa. Na kuhusu kuondoka free, kuna story ambazo anazungumza bwana behind kwamba kuna mtu kutoka Kagera kule.
Hizo story tu hizo achana nazo. Story haziwezi kutusaidia, zitatuongezea chuki tu.
Hujatoa chochote?
Diamond alisema kwenye interview yake kwamba Mbosso wakati anakuja kuniambia amefikia mwafaka anataka akajitegemee, alisema kiasi gani naweza kukulipa brother, lakini mimi nikamwambia aende free.
Ndio.
Ulipata story labda ulimfuata Rayvanny au Harmonize kujua utaratibu ukitaka kutoka au ni wewe?
Hapana.
Hapana, swala la kwangu mimi na Diamond sidhani kama napaswa kutafuta watu tofauti. Nilizungumza naye mwenyewe na uzuri limeenda vizuri, namshukuru Mungu.
Na wewe ulijipanga kabisa kutoa pesa kama shilingi ngapi?
Of course ndio maana nilienda kuzungumza naye. Kufanyaje?
Wewe ulijipanga kama shilingi ngapi tu?
Sasa kuna uongozi na kuna utaratibu. Kwa hiyo mimi ningefuata utaratibu ambao ningeambiwa.
Moja kati ya vitu ambavyo vinajua kuchanganua sana vitu ni matatizo.
Ndio.
Matatizo ndo anaweza kusema huu ni mpunga na huu ni yes.
Huu ni chuya.
Ni kitu gani ambacho yani katika matatizo yako umejifunza nini katika kipindi cha kujiuguza, kwa sababu haukuwa ugonjwa, alikuwa ni matibabu. Kipindi cha matibabu yako umejifunza nini?
Watu sahihi, watu sahihi. Nilijifunza pia kuwekeza utu. Nilijifunza kwamba kumbe ukiwekeza utu utavuna utu na upendo. Mimi niliwekeza utu kwa watu wanaonizunguka, nimeona faida yake, manufaa. Kuna watu pengine hata sikuwafanyia makubwa kidogo, lakini imekuwa alama ya wao kuja kuniona. Ni upendo mkubwa sana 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 sana.
Mbosso, sasa hivi watu wanaoana sana na wengi ni ma superstar, which is good. Nimeona katika kipindi chako cha ugonjwa tumeona watu wakija kukutembelea, unakuwa na Kani FC, lakini pia marafiki zako akina Farid na wote. Pengine hujafikiria sasa labda na mimi Mbosso kani mshedede nifute jiko bana, nikipata maradhi kidogo na kuwepo kunitibia.
Kweli kweli. Kwa dadangu, lakini ushaolewa?
Nishaolewa.
Mashaallah, mashaallah.
Muongo.
Nielekeze natakiwa nifanyeje?
Unatakiwa ufanyeje?
Ili na
Ujiandae kwenye mahusiano uhalalishe.
basi mimi nikijiandaa jamani nitakuja na mimi kusema naoa.
Mashallah.
Sawa, lakini moja tu tuulize Mbosso bana.
Na kwangu la mwisho Mbosso.
Akitufanya interview Clouds na muda mrefu hatujaonana naye na stories zilikuwa mingi sana mitandaoni.
Ndio.
Tumeona finally leo tuko naye.
Ndio.
Bro, ni aje?
Poa poa.
Uko fresh?
Vizuri.
Kwanza pole sana
Pole kwa afya kwanza.
Asante sana, asante sana.
kwa afya. Okay, unaendeleaje lakini sasa hivi?
Vizuri vizuri. Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Okay.
Naendelea vizuri.
Okay, tulikuwa tunaona mitandaoni Mbosso anaumwa hiki, ana shida hiki, labda tuambie shida hasa ilikuwa ni nini?
Ndio. Ndio. Ni swali ambalo nimeliongelea kila sehemu.
Of course, yeah, sasa hii ni exclusive nyingine tena.
Sasa ni ugonjwa tu wa moyo ambao ulikuwa unasababishwa na umeme wa moyo.
Okay.
Kitaalamu ndio unaitwa hivyo umeme wa moyo. Mimi sio daktari, ningeweza kuchanganua kwa upana, lakini acha na mimi niseme tu ni umeme wa moyo.
Okay.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na leo tupo hapa pamoja.
Imeanza muda gani hilo tatizo?
Ni ugonjwa ambao nilizaliwa nao, yani tangu nazaliwa niko nao. Kwa maana takriban miaka 29 sasa hivi naishi nao, lakini namshukuru Mungu tumeshinda.
Niliona wakati unamuelezea Manara ulimwambia kwamba sasa hivi umepona kabisa na Muhimbili ndio wamehusika.
Ndio. Ndio. Hospitali ya JK, taasisi ya kutibu maradhi ya moyo ndio ambayo imenisaidia kwa kiasi kikubwa, na nisiwe muongo na nisiwe mchoyo wa shukrani. Kwa kiasi kikubwa nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndo aliyesema vijana tukapimwe, sana sana wasanii tunatakiwa tukapimwe magonjwa ya moyo. BASATA na bodi ya filamu wakasema wasanii mnatakiwa mje kupimwa moyo kwenye hospitali za JK. Tukaenda. Baada ya kupimwa mimi ndo nikaonekana maradhi yangu yamefikia kidogo sio kuzuri, na nikaahidiwa kwamba nitatibiwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu wametekeleza.
Hiyo ilikuwa ni muda gani? Kwa sababu okay.
Mwaka jana mwishoni.
Na kipindi hicho wakakwambia hakuna vifaa kwa sasa hivi.
Mwaka. Sio vifaa, vifaa hakuna.
Maana nilisikia unavyomwambia Manara ulimwambia kwamba mara ya kwanza waliniambia kuna vifaa ambavyo
Hapana, sijazungumza hicho kitu kusema kwamba hakuna vifaa. Hakuna vifaa dadangu.
ilikuwa nini? Pengine mimi nimesikia ulivyokuwa unazungumza na Manara.
Wewe hakuna vifaa, ushaenda hospitali ya JK pale. Hey.
Okay. Mbosso, tuambie labda wataalamu ama madaktari wao wamekuambiaje, kwa sababu najua kwamba Mbosso shughuli zako mara nyingi ni za heka heka, mambo ya shows na nini.
Kwa sasa hivi kwa sababu nimeshakaa vizuri, nimeruhusiwa, naweza nikafanya kazi. Ni vyakula tu ambavyo natakiwa niwe navyo makini, vya mafuta mafuta nazidisha tena. Kwa ni mambo kidogo basi. Kuna dada mmoja ndo alikuja kunielekeza, ni daktari. Aliniambia chapati unatakiwa ule moja. Sawa, alikuwa ananiuliza, nikamwambia mimi nakula chapati 4, akaniambia sasa unatakiwa ule moja. Kwa maana yake sio kama chapati ni ile moja, yani natakiwa niwe makini na vitu ambavyo vitakuwa na mafuta mengi.
Utaweza kweli Mbosso?
Nitaweza.
Okay.
Bongo Trendy TV.